Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah tabaraka wa taala na wakamuokopa na wakamtii, na wala hakuna uadui isipokuwa kwa yule ambaye atakayedhulumu nafsi yake mwenyewe akajisahau akashindwa kujua aliamrishwa nini na alikatazwa nini. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na pia nashuhudia kuwa Muhammad ibn Abdillahi ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah tabaraka wa taala alimwagiza hapa duniani aje kuudhihirisha Uislamu, japokuwa watu wabaya na washirikina watachukia. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume na maswahaba zake na Waislamu wote watakaojaribu kufata nyayo za Bwana Mtume mpaka siku ya mwisho. Namuomba Mwenyezi Mungu nasi atuweke miongoni mwao. Ibadullah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi wapendwa, enyi waja wa Allah, kwanza kabisa nausia nafsi yangu na pia nausia nafsi yako, sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na mafunzo ya kitabu chake kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufata maelekezo na mwongozo wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waja wa Allah, anwani ya hutuba yetu ya leo, tuharakie kunako kumcha Allah, tuharakie kunako kumcha Allah kabla masiku hayajatumalizikia eko, tukabaki tunajuta majuto ambayo hayatotusaidia jambo lolote. Ndugu yangu Muislam, siku zinahesabika na siku zinakwenda na wala hazirudi. Ukikucha siku inabadilika. Ni wajibu wetu kwa kila mmoja atanabahi, ni wajibu wetu kwa kila mmoja afikirie namna ya kumcha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ajaribu kutafuta nyenzo ya aina yoyote, ajaribu kuchukua utaratibu wa aina yoyote wa kumcha Allah tabaraka wa taala, ili apate mafunzo yaliyokuwa mazuri, mafunzo ambayo yatakayomsaidia afanikishe kuweza kuipata pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo hiyo. Ikhwani, ndugu zangu Waislam, inna Allaha tabaraka wa taala khalaqa aljanna karamatan wa ni'matan liman ata'ahu wattaqahu, kama khalaqa an-nar iqaban Wa adhaban liman khalafa amrahu wa aswahu. Wapendwa watukufu, ndugu zangu Waislam, Allah tabaraka wa taala ameiumba pepo kuwa ni takrima na kuwa ni neema ya kuwaruzuku na kuwakirimu na kuwapa wale wote waliyemtii duniani na wale wote waliyemwokopa, wale wote waliyefuata sheria zake, wale wote walieacha makatazo. Allah tabaraka wa taala amewaumbia pepo kama takrima ya kuwapa watakapomaliza maisha yao ya hapa duniani, wakayaanza maisha mema, maisha ya akhera. Na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Kama khalaqa an-nara ya ibadallah, kama kwamba na kama alivyoumba moto na akaumba adhabu kwa kila yule ambaye atakayekwenda kinyume na maamrisho yake na makatazo yake. Yoyote ambaye katika maisha ya hapa duniani ataenda kinyume na yale matakwa ya Allah, basi afahamu kuwa Allah ameandaa malipo ya kumlipa ambayo ni moto. Mwenyezi Mungu atukinge na moto huo. Waislam, ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kuomba pepo. Ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi wa kuomba Allah tukinge na moto, Allah tuepushe na adhabu yake, Allah tukinge na maovu. Haya Waislam, tuyafanye haraka haraka, siku zinakwenda. Usiku na mchana tuombe pepo kwa wingi, usiku na mchana tuombe kinga, Allah tukinge na moto wa Jahannam. Amepata hasara yule ambaye Ramadhani tamuondokea, hajapata kibali cha kwenda peponi. Allah turuzuku pepo. Amepata hasara yule ambaye Ramadhani tamuondokea, hajasamehewa makosa yake, jina lake halijaondolewa katika majina ya watu wa motoni, amepata hasara. Ndugu zangu Waislamu, lamma khalaqa Allahu aljanna qala laha takallami qalat qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun. Wapendwa Waislam, Allah tabaraka wa taala baada ya kumaliza kuiumba pepo ambayo ndiyo takrima ya kuwakirimu wenye kufunga na kuwakirimu watenda mema na kuwakirimu wanayesimama usiku, kuwakirimu wanayesoma Qur'ani, wanayetoa sadaka, wanayeunganisha watu, wanayelala tongo macho, takrima yao ni Allah tabaraka wa taala kuwaumbia pepo. Allah alipomaliza kuiumba pepo hiyo, Allah alisema akiambia pepo, ya jannati, ewe pepo yangu, takallami, zungumza. Qalat, pepo ikasema, qad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu wale wacha Mungu, wale Waislamu wa ukweli, wanayefanya ibada za ukweli, ibada za uhakika, wamefaulu kwa sababu mwisho wao wataingia ndani yangu mimi. Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika swala zao, wale ambao wanaposimama katika kuswali wanasimama kikweli kweli, wanasimama hali ya kuwa ni wanyenyekevu, wanasimama hali ya kuwa ni watulivu, wanasimama kwa utulivu na unyenyekevu na adabu na heshima na nidhamu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hawa wamefaulu, wale ambao ndani ya mwezi wa Ramadhani wanatekeleza sala tano kwa utulivu na unyenyekevu. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun, wamefaulu, wamepasi, wamepata kibali cha kuingia ndani ya pepo wale ambao ndani ya Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani wanajiepusha na mambo ya upuuzi, mambo yasiyofaa, mambo yasiyokuwa na faida, wanajiepusha na vikao visiyokuwa na natija ya aina yoyote, wanayaendea mazuri, Wanayafanya mazuri, hawapotezi muda wala hawapotezi chochote. Manhum, hawa ni wanani? Almuttaquna, wale wacha Mungu, wale ambao maisha yao ndani ya mwezi wa Ramadhani wanatafuta malengo ya Ramadhani, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na wao wanajipinda usiku na mchana kwa kumuomba Allah na kufanya matendo ya kuwapeleka katika ucha Mungu. Wattaqwa ya ibadallah, na ucha Mungu unayetafutwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ucha Mungu unayewafanya watu wanaacha kula, wanaacha kunywa, wanaacha matamanio yao, wanatoa mali zao, wanakesha, ni ule ucha Mungu ambao Allah tabaraka wa taala aliwahusia waliotangulia na akawahusia watakayekuja mwisho. Usia gani? Usia wa kumcha Allah kwa uhakika, usia wa kumcha Allah ukweli. Wale wanayemcha Allah ukweli wa kumcha, wale wanayefanya mambo yao kwa ajili ya Allah, wale wanayefanya ibada zao kwa kutazama jicho la Allah na kwa kutazama radhi za Allah, ndiyo ucha Mungu uliokuwa bora utakayewasaidia hapa duniani na kaburini. Ndugu yangu Muislamu, attaqwa hiya wasiyatullahi lilawwalina walakhirin, kama qala Allahu ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha, an ittaqullah. Waislam, kumcha Allah ndiyo usia pekee Allah tabaraka wa taala aliwahusieni nyinyi ummati Muhammad kama alivyowahusia waliotangulia. Jambo lolote ambalo ndani yake mna ucha Mungu, watu wa mwanzo waliopata na Allah aliwahusieni. Mfano funga, amewalazimisha mfunge kama alivyowalazimisha waliotangulia kwa lengo muwe wacha Mungu. Allah anasema walaqad wasaina alladhina utul kitab, na bila shaka tuliwahusia wale waliokutangulieni waliopewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, na nyinyi tumewahusieni popote pale mtakapokuwa usiku na mchana, ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, mcheni Allah, muokopeni Allah. Jicho la Allah linawatazameni, sikio la Allah linawasikieni. Lolote mtakalolifanya, muwe ndani ya udongo, muwe mbinguni, Allah analiona na atakulipeni katika hayo yote ambayo mtakayekuwa mnayafanya, yawe katika njia ya kumcha Allah, yawe katika njia ya kutokumcha Allah, yote Allah atakulipeni. Wa haqiqatuha ya ibadallah, na uhakika wa kumcha Allah, fi'lul ma'murat, ni kujitahidi Muislam, ni kujitahidi Muislam usiku na mchana unayafanya yale yote ambayo Allah aliyokuamrisha, makubwa, madogo, mazito, mepesi. Maadamu Allah kakuamrisha, wajibu wako ni kumtii na kuyatekeleza. Huko ndiyo kumcha Allah. Wajtinabu lmuharramat, na kujitenga mbali na yale yote ambayo Allah aliyoyaharamisha, yawe makubwa, yawe madogo, yawe ya kupendeza, yawe ya aina gani, yawe mazuri ya aina gani, maadamu Allah ameyaharamisha na akayakemea na akayakataza, wewe jitahidi kuyaacha. Huko ndiyo kumcha Allah. Tena katika kuyaacha, khaufan min iqabillah, yaache kwa kuokopa na kuwa na hofu ya adhabu ya Allah tabaraka wa taala, Warajau thawabuhu, na kutaraji kupata thawabu zake, kwa sababu Muislam alichokiharamisha Allah ukikiacha unapata thawabu, alichokihalalisha Allah ukikitenda unapata thawabu. Haramu yoyote na baya lolote unapoliacha unapata thawabu. Kwa hivyo Muislam anaacha mabaya kwa kutafuta thawabu za kumpeleka peponi, na anatenda mema kwa kutafuta thawabu za kumpeleka peponi. Wakati ndio huyu wa kulima, wakati ndio huyu wa kupanda, wakati ndio huyu wa kuweza kumwagilia maji. Waislam, alwaktu kasaif, wakati ni mfano wa upanga. Kama wewe haukuukata, wao unakukata. Ndugu yangu Muislam, idha hana waktu zari, wataalamu wanasema wakati wa kulima ukifika, walam nazra, wala kama hatutolima, fa innana nandama yauma nara jiranana yaksuduna ma zarau, tutajuta, tutasikitika pindi tutakapowaona waliolima na wakaparia na wanavuna yale yote ambayo waliokuwa wanayapanda. Muislam, huyu wakati ni wakati wa jitihada, ni wakati wa mashindanishano usiku na mchana, popote pale utakapokuwa, shindanishana kwa kuomba pepo na kuomba msamaha na kujiweka kwa Allah. Hakuna wakati bora utakayekutana nao kama huyu wakati uliokuwa nao. Huyu ni wakati bora waliokufa wanautamani. Huyu ni wakati bora wenye matatizo wanautamani. Huyu ni wakati bora wagonjwa wanautamani. Huyu ni wakati umepewa fursa, ukiutumia vizuri utafanikisha, ukiutumia vibaya utaangamia. Waislam, yaqulu Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, laisa taqwa biqiyami llaili wa siyami nahar, walakinna taqwa ya ibadallah hiya adau ma farada Allah wa tarku ma harrama Allah. Ndugu yangu Muislam, Umar ibn Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu amrehemu, anasema ucha Mungu sio watu kusimama mausiku, wanasimama sana. Maana yake kuna watu ndani ya ili kumi la mwisho wao wanajua ibada ni kusimama tu usiku, mengine usiwaulizi. Mtu anasimama usiku, alfajiri hasali. Mtu anasimama usiku, mema hatendi. Mtu anasimama usiku, sala tano hasali, anasimama usiku. Utayaona hayo, wanawake wanakimbizana kwenda mamisikitini kusali mavisimamo, wanaenda hawana idhini ya wazazi wao, hawana idhini ya waume zao, hawana idhini, wanakwenda hawana maharimu. Huyo sio ucha Mungu. Vijana walala hoi mwezi wa Ramadhani, lile kumi la mwisho, watu wanakwenda wanafanya mambo ya ajabu. Umar ibn Abdul Aziz anakataa, anasema laisa taqwa biqiyami llaili wa siyami nahar, ucha Mungu tu sio watu kukimbizana na kusali mausiku na kufunga mchana, walakina taqwa ya ibadallah, lakini ucha Mungu unayohitajika unayotafutwa, hiya adau ma farada Allah, ni kujitahidi kutekeleza na kuyaendea yale yote ambayo Allah aliyoyafaradhisha, yale yote ambayo Allah aliyoyalazimisha yaendeye. Kuwatendea wema wazazi, watendee wema wazazi wako, walishe wazazi wako, watendee wema familia ya baba yako, familia ya mama yako, watendee wema, wasaidie. Huyo ndio ucha Mungu. Unasimama usiku, unafunga wazazi wako, hujui wanakula nini, familia yako hujui wanakula nini, wanalala wapi. Huyo sio ucha Mungu. Unasimama usiku na mchana, wewe mdhulumati, wewe mjeuri, wewe mkaidi, wewe mwizi, huyo ucha Mungu bado. Ucha Mungu wa uhakika Unayoambatana na funga ni kutekeleza maamrisho yote ya Allah na kuacha makatazo yote ambayo Allah aliyokataza ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Wa in zitta ya ibadallah ala dhalik fahuwa khairun ila khairi, na kama utafanya jitihada ukatekeleza aliyoyahalalisha Allah na ukayaacha aliyoyaharamisha Allah, na ukazidisha kutenda mema na kufanya mazuri na kuishi na wenzio kwa wema, ni kheri juu ya kheri. Ucha Mungu, ndugu yangu Muislam, tujichunguze, tutazame katika yale aliyotuhalalishia Allah tunafanya mangapi, yale aliyotuharamishia Allah tunaacha mangapi, Mungu ametulazimisha mangapi tunayoyatenda, Mungu ametukataza mangapi tunayoyaacha katika funga zetu na usiku wa visimamo. Tukiishi katika maisha hayo tutafaulu hapa duniani na kesho kaburini.